Hosana, Hosana, Hosana mwana wa Daudi. Mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni.
Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari Dominika ya Matawi. Muda umekwenda kweli, tumekimbia kweli vya kukimbia. Tumeweza kuishi yale tulipaswa kuishi labda hadi kufikia wiki hii ambayo ni wiki inaingia, yani ni wiki ya mawiki, kwa sababu Jumapili ya Matawi ni Jumapili inayotufungulia milango ya kuingia katika wiki kuu. Kwa maana kwamba basi Kwaresma ndio bye bye hivyo. Kama hukuishi Kwaresma inabidi tu ujutie kukosa fursa ya kujitakatifuza, kukosa fursa ya kuyafanya upya mahusiano yako na Mungu na mahusiano yako na jirani. Sasa tunaingia katika ile wiki kuu, wiki ya matendo makuu ya wokovu wetu, ambapo hatuwakumbushi tena watu kuhusu yale mambo matatu ya kufunga, ya kusali na kutenda matendo ya huruma, bali tunawakaribisha watu kuyatafakari mafumbo makuu ya ukombozi wetu. Katika Jumapili hii ya Matawi, kanisa linamkumbuka Kristo Bwana wetu anayeingia Yerusalemu ili kukamilisha safari yake na kutimiza fumbo la Pasaka. Wapendwa, tangu mwanzo wa Kwaresma tulianza kutayarisha mioyo yetu kupitia toba na matendo ya huruma na kusali. Leo tunapitia safari ya Pasaka ya Bwana kwa kuingia katika wiki kuu ambapo Bwana wetu Yesu Kristo yeye mwenyewe alikubali kwa nafsi yake baada kuwa katika shauku na mfadhaiko wa kusubiria ile saa, basi ile saa imekaribia kabisa, manake saa ya kutimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu yanayoanza kwa kuingia kwake Yerusalemu kwa utukufu. Basi tufuate Bwana katika maandamano ya kuingia katika Yerusalemu, tukikumbuka kuingia kwake kutokana na kutufanya sisi sote kushiriki kwa neema ya fumbo la msalaba, tunaweza kushiriki katika ufufuo na uzima wa milele kwa njia yake. Jumapili hii ya Matawi tujifunze yafuatayo. Kwanza kabisa kwamba Yesu sio mfalme wa kisiasa. Anaingia Yerusalemu kwa mbwembwe akiwa juu ya punda. Anaonyesha unyenyekevu ya kuwa ufalme wake unatokana na huduma na utii kamili kwa Baba yake. Ni ufalme wa upendo. Punda ni mnyama wa huduma, hubeba mizigo mingi na mizito na ni mtiifu kwa bwana wake. Na anafanya hivyo mpaka mwisho wa safari. Hata kama ataanguka njiani, atainuka na kuendelea na safari. Yesu ni mfalme wa tofauti, mwenye unyenyekevu mwingi wa kukubali kubeba uzito wa dhambi zetu kwenye njia ya msalaba. Anaanguka hata mara tatu, lakini anainuka na kuendelea kubeba msalaba huo mzito hadi mwisho, hadi kifo msalabani, ili kutukomboa sisi sote. Kuingia kwake kwa kishindo kungeonekana kama mwanzo wa mapinduzi ya kisiasa. Lakini kwa upande mwingine, kama angekuwa mwanasiasa kweli, angelazimika kuingia Yerusalemu akiwa amepanda juu ya farasi, akiwa na majeshi ambayo yanamzunguka na kumlinda hata na watu wenyewe. Lakini anaingia na mnyama anayedharauliwa na wote, hata kama ni mnyama wa kuaminika. Watu wale watakaokuwa wakimwimbia Hosana Hosana mwana wa Daudi anapoingia Yerusalemu, ndio hao hao baada ya maandamano watakuwa wakipiga makelele na kusema kwamba asulubiwe, asulubiwe. Hatupaswi kamwe kuwaamini watu kwa sababu wanabadili haraka sana mtizamo wao. Ndio maana kuna hatari siku hizi kwa watu kukosa imani na wenzao, wanaanza kuweka hata imani kwenye vitu na wanyama. Lakini basi Yesu anatufundisha mbali na watu kuwa vigeugeu, lakini ni vizuri kutembea na watu, ni vizuri kuhakikisha kwamba unapofanya huduma zako ziweze kuwafaidisha wale watu waliokuzunguka ambao umetumwa kuwatumikia. Mapinduzi ya Yesu basi ndani ya Yerusalemu na ndani ya Yerusalemu ni ya ishara tosha ya mapinduzi ndani ya mioyo yetu. Ni mapinduzi ya kiroho zaidi na sio ya kisiasa. Yanaashiria mioyo yetu Na ufalme wa Mungu ambao umekuwa ukitangazwa toka enzi za manabii na sheria ya Musa na kadhalika, sasa unaanza kutimia kwa kuchukua milki yake ndani ya mioyo yetu. Mapinduzi haya ambayo Bwana yetu Yesu Kristo anafanya ndani ya mioyo yetu, tunapata tena hadhi ya kuitwa wana wa Mungu. Yesu anatukomboa na kutupa hadhi hiyo ambayo tulikuwa tumepoteza kwa sababu ya dhambi ya asili na dhambi ambazo tumekuwa tukizitenda kwa kupuuza uwepo wa Mungu katika maisha yetu na hasa kwa kushindwa kutimiza mapenzi ya Baba tuwapo hapa duniani. Injili tunayoalikwa kutafakari leo ni ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo kama yalivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya 14 mstari wa kwanza hadi sura ya 15 mstari wa 47. Ni ndefu sana ambayo tutaisoma mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, lakini imesheheni mafunzo kibao kwa ajili ya yetu sisi ambao ni wahujaji hapa duniani. Mafundisho ya Yesu kwa maisha yetu ni haya. Kutoka kwa Yuda tunajifunza kutothamini pesa nyingi kuliko utu. Tusifikirie wengine kwa kuwapiga bei, kwamba unaweza pia kumuuza jirani yako kwa kuthamini tu fedha. Yesu anatukumbusha kuwa kuna watu ambao wanaweza kuwa karibu nasi, watu ambao wanaweza kama hata ndugu zetu, wanaweza kuwa pia ni watu wa karibu sana, lakini wakiwa na malengo ya kutuuza. Wanaweza akauza hata mke wake, anaweza akauza binti yake, anaweza mtu akamuuza mume wake au akamuuza rafiki yake, kaka yake, dada yake na kadhalika kwa vipande vya fedha. Maisha ni zaidi ya pesa, ni zaidi ya tabia ya Yuda. Pesa ni njia ambayo yule mwovu anaitumia kutuingiza utumwani. Hebu tuwe waangalifu na tujikomboe na utumwa wake. Yesu haihukumu pesa. Hasemi kwamba pesa ni kitu kibaya, ila tukiendekeza sana itatufanya watumwa. Tukiendekeza sana itatufanya tushindwe kuwathamini wenzetu kwa utu na badala yake kwa kuwathamanisha na pesa kila tunapowaona. Lazima pesa itumike kujenga na kuenzi utu na sio kubomoa utu na uhai. Mambo mengine ambayo tunajifunza Jumapili hii ya Matawi, ndugu zangu, ni kuwa wakati wa mlo wa jioni na marafiki waweza kugundua mambo mazuri au mambo mengi. Wakati wa mlo wa jioni na marafiki zake, Yesu anawafunulia kwamba alijua nani atakayemsaliti. Lakini licha ya hili hakufanya chochote kumzuia huyo, hakumfanya chochote kibaya, lakini alimwonya. Tunajifunza kuwa tabia ya kuwa na mlo wa pamoja na rafiki zetu na kufanya hivyo kila wakati itatusaidia kuwajua vizuri marafiki zetu au kujuana vizuri kati yetu. Lakini pia anatufundisha mengi kwa sababu kuwa na marafiki tunajifunza jinsi walivyo, tunajifunza kuwafahamu, tunajifunza hata kujifahamu sisi wenyewe. Kuhusu swala la Yuda, sisi pia wakati mwingine tunajua ni nani anayetaka kutusaliti. Yesu alikuwa anafahamu fika kwamba Yuda atamsaliti. Lakini majibu yetu sisi kwa yule ambaye tunafahamu kwamba atatusaliti huwa mara nyingi ni mabaya. Tunaweza kumwandama, tunaweza hata kumtisha na kadhalika. Lakini Yesu hafanyi hivyo. Yesu hafanyi hivyo. Tukifahamu tu tunaanza kumpiga vita yule msaliti mtarajiwa. Tunaanza kumzibia, hata pengine hatuwezi kumwalika kula chakula cha jioni pamoja nasi. Lakini Yesu anatufundisha kuwa na uvumilivu, kuonya na pia kuepuka visasi. Jambo jingine ambalo tunajifunza katika Injili ya mateso ya leo kwamba Petro alimkana Yesu, na Petro alikuwa ni mtu wake wa karibu sana. Tunajifunza pia kwamba kumkana rafikio au mtu wako wa karibu kwa sababu ya hofu ya kujulikana kwamba unamfahamu au unashiriki katika mawazo yake au katika mitizamo yake ni dhambi ya usaliti kama ya Yuda. Yesu anatufundisha tusianguke katika dhambi ya Yuda au ya Petro. Wote wawili wanatenda dhambi kubwa sana ya usaliti. Wakati huo huo tunaalikwa kuwa na mtazamo wa Petro, kwa sababu yeye tofauti na Yuda anatubu alichokifanya, analia kwa uchungu na kufanya toba. Yuda kwa upande mwingine anajinyima peke yake fursa ya msamaha. Toba yake inamuongoza kwenye uamuzi uliokatazwa, ule wa kujinyonga, wa kutoa uhai wake mwenyewe. Tunapokosea kwa kweli, tusikimbilie kufanya kama alivyofanya Yuda, bali haraka sana tufanye kama Petro, tujirudi, tutubu, na maisha yatatupa fursa ya kuanza upya na kufanya vizuri, tusonge mbele.
Jambo jingine ambalo tunajifunza Jumapili ya Matawi, ndugu zangu, ni kwamba Yesu hakukimbia kikombe au hakuikimbia ile saa aliyokuwa akisubiria kwa mfadhaiko mkubwa. Ni saa ambayo alikuwa anasubiri kwa hamu, lakini sasa hawezi kuikwepa, imeshafika. Yuko tayari kuyatoa maisha yake kwa ajili yetu. Kibinadamu Yesu alikuwa na hofu kama sisi ambao tunaweza kuwa na hofu. Na kweli aliomba kwa Mwenyezi Mungu kama ingewezekana basi kikombe kile kipitilie mbali. Lakini Mungu alikuwa kimya, akimaanisha kwamba yalikuwa ni mapenzi yake kwamba Yesu akinywe kikombe kile ili awakomboe wanadamu. Katika sala yake Yesu pia anaacha nafasi hiyo kwamba yatimie mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sisi pia katika mateso yetu na mapambano yetu ya maisha tunajifunza kuruhusu mapenzi ya Mungu yatimie katika maisha yetu. Tunapokuwa katika hali ngumu, tunapokuwa katika hali ya majonzi, tunapokuwa kwenye hali ya kuteseka, hali ya maumivu na maumivu na kadhalika, tunapoomba kwamba Mungu aingilie kati, tusisahau kuruhusu kwamba mapenzi yake yatimie. Jambo jingine ndugu zangu ni kwamba pale msalabani Yesu alilia kwa sauti, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Sijui sisi inawezekana ni mara ngapi tumehisi hivi pia katika maisha yetu, hasa pale tukumbwapo na mateso. Kana kwamba Mungu anaonekana kwamba hayupo tena, ametuacha katika mateso. Na wakati mwingine labda wakati wa karibia kifo tunaona kwamba Baba Mungu katuacha, kwa sababu labda ya ugonjwa au hali ngumu ya maisha na hali nyinginezo ambazo zinaweza kufanya tuhisi kwamba Mungu ametuacha. Mungu hakumjibu Yesu. Mungu hakumjibu Yesu katika hili, na wala huwa hatujibu tunapohisi sisi kutelekezwa, kwa sababu ukweli ni kwamba yeye kamwe hatutelekezi. Kwa kweli katika saa hiyo ya uchungu, saa hiyo ya mateso, saa hiyo ya maumivu, saa hiyo ambayo tunajisikia wapweke, basi ni saa ambayo Mungu yupo karibu nasi zaidi kuliko wakati mwingine wowote katika maisha yetu. Jambo jingine tunajifunza Jumapili hii katika Injili hii ya mateso ni kukiri imani, ni kukiri imani. Mtu huyu hakika alikuwa mwana wa Mungu. Haya ni maneno ya yule askari ambaye alikuwa chini ya msalaba pale akishuhudia Yesu kukata roho. Yesu anatambuliwa wazi kama mwana wa Mungu wakati wa kifo kuliko wakati wa uhai, japo alifanya mambo mengi makubwa na mazuri. Uthibitisho unaotokana na uzoefu wa msalaba, hata hivyo, anatufundisha kwamba ni hasa katika kilele cha mateso yetu kwamba tunaweza kutambua uhalisia wetu wa wana wa Mungu, na labda kutambua kwamba katika yote ambayo tumepitia, Mungu daima alikuwepo kama Baba mwenye kutupenda, kutulinda na kutuongoza. Jambo jingine tunalojifunza katika Injili hii ya Mtakatifu Marko, mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, ni kwamba kuendeleza kazi ya wokovu ni jukumu letu sote. Leo hii inatupasa tukubali ukweli kwamba katika kuendeleza kazi ya ukombozi tutasalitiwa, tutakataliwa, tutahukumiwa bila haki, tutateswa, tutahisi kufadhaishwa na kutelekezwa na upweke. Tutaona kwamba Mungu yuko mbali nasi, ametutelekeza. Lakini lazima tuvumilie hadi mwisho na kuweza kusamehe kama Yesu alivyotusamehe sisi sote. Alisema, Baba wasamehe kwa maana hawajui walitendalo. Vivyo hivyo nasi katika maisha yetu ya kila siku tunapokumbana na hali kama hiyo ya kuona kwamba tumesalitiwa, tumekataliwa, tumehukumiwa bila haki, tumeteswa, tupo katika hali ya kutelekezwa, kwa hiyo ya upweke, basi tusisahau kuwasamehe wanayotutenda hayo, kwa kusema kama Yesu alivyosema, Baba wasamehe kwa sababu hawajui wayatendayo. Upendo wetu kwa jirani lazima ushinde shida na mateso tunayopitia hadi kufikia hatua anayekutoa uhai wetu kwa ajili ya hali hiyo. Yesu mwenyewe alifanya hivyo hadi mwisho, ndipo ufufuko ukawa ni ushindi, ushindi ambao umetufanya sisi leo tukawa wafuasi wake, vinginevyo tusingekuwa na maana. Na kwa kweli Yesu anawaambia wanafunzi wake juu ya hili, kama nilivyofanya mimi, nanyi fanyeni hivyo hivyo pia. Kwa maana kwamba kwa jinsi yeye alivyoishi wito wake kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nasi tunapaswa kuishi hivyo hivyo kwa uvumilivu huo huo, kwa utayari huo huo, lakini pia kwa uwezo wa kuweza kutambua uwepo wa Mungu katika yote tunayoyapitia, tukiruhusu matakwa yake yatimie. Yesu aliwapa wanafunzi wake amri mpya ya upendo, na yeye akajitoa kama mfano kwamba pendaneni kama mimi nilivyowapenda ninyi. Kwa hiyo hata sisi ndugu zangu katika Kristo, tunapoingia katika wiki hii kuu, tunaitwa na tunahimizwa kupendana sisi kwa sisi kama Yesu alivyotupenda, kwa kipimo cha kutoa uhai wetu kwa ajili ya wengine, kwa maana ya kutumika hadi kuchoka, kwa maana ya kutumika hadi mwisho wa maisha yetu. Huko kutakuwa ni kuishi maisha ya mabadiliko ya kiroho, maisha ya njia ya msalaba ambayo ni maisha yetu yote, yanadumu maisha yetu yote, lakini maisha ya kutambua Mungu hata katika yale ambayo tunafikiri yangeweza kuwa yanamfukuza Mungu, kwa maana ya kwamba yale mabaya tunayoyapitia. Kupitia njia ya msalaba ambayo Yesu ataipitia wiki hii kuu, kupitia yale utakayojifunza katika mafumbo makuu ya wiki hii, basi tukumbuke daima yanapaswa kutuimarisha kiimani na tutambue kwamba daima hatuko peke yetu, bali Mungu yuko pamoja nasi. Nawatakia Jumapili njema ya Matawi. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.